Based on what had happened in Kakamega last week, kuna hiyo crusade imekuwa Kakamega kubwa sana, na kuna waimbaji ambao local singers ambao wamekuwa wakilalamika. Kuna wengi ambao nimefanya interview nao and they were not happy by the way things were being done and the way they were being treated. Ombi langu kwako wewe kama msanii, acha nikuambie hivi: usiwahi enda kwenye mkutano wa crusade kuimba kwa sababu unataka platform. That's I'm being honest with you. Kwa sababu if you are 50 years or 60 years old or 40 years, ni platform gani bado unataka? Ni msanii mgani international unafaa kuimba naye ama kukaa naye ndio kuwe you share same stage at sasa hiyo ni platform? Niliongea na organizer wa hiyo mkutano ambao iliisha Kakamega, na alikuwa very open, akasema because mlikuwa mnalia hamjalipwa, akasema utalipaje mtu ambaye hayupo kwenye contract? You are not on the contract. Mlienda pale wengine wenu kujipendekeza, and these people read desperation on your faces. Waliona mko desperate because msanii mkubwa anakuja kuimba, you want to be there. Sometimes take a back seat. Hizo nyimbo zako hata kama wewe sio international, kuna watu huku nyumbani wanakuheshimu na wanakupenda. Usikuwe tu too much available. The organizer told me very well kwamba hawa watu walikuwa wanatafutiwa platform. There was no need to pay them. We didn't recognize them. So washukuru sana tuliwapatia platform. Na huku nyumbani wewe ni mwimbaji mkubwa sana. Who does that? Anzeni kukuwa limited, msikuwe mnapatikana tu kwenye kila mikutano. Na kama kweli unaheshimu brand yako, usiende pale kama hujaitwa, kwa sababu na kama umeamua kuenda, enda kwa sababu unaenda kufanya huduma, na utafute transport, ujue unatoka Kisumu namna gani ukirudi Kakamega, ama unatoka Kitale namna gani ukija Kakamega. Usifike pale uanze kusumbua watu na haupo kwenye mkataba. Let's not appear so cheap. Waimbaji, especially wa Kakamega, I am talking to you. Heshimu brand yako, heshimu brand yako, usikuwe too much available, alafu baadaye unaanza kulia, oh, hatuja. Na unajua kama mtu amegundua kwamba hujielewi atakutumia vizuri. Nilipouliza organizer akasema waulize kama waliandikishana mkataba. You guys didn't have contract. Umefika pale unataka kuimba, unaimba sekunde 2, unanyang'anywa microphone because nobody cares, nobody knows you. So let's put some order into this. Mkutano umekuja nyumbani, yes, ni Kakamega, ni kwenu. In the same way, sisemi tu Kakamega, hata Bungoma, hata Kisumu. Ukienda pale kama wewe ni mwimbaji local, please at least negotiate, negotiate, get your people to negotiate, get some manager, hata kama sio permanent, get a guy who can maneuver and get you a chance, ili ukienda pale upewe time, na hata kama sio pesa basi uwe appreciated. Mwache kuimba, mnamaliza mikutano mnaanza kuomba fare, mnaanza kuwa treated ni kama nyinyi sijui ni nini, na nyinyi ni waimbaji wakubwa tu. Ati platform, platform gani? Wewe tayari uko na 50 years, ni nini yenye hujawahi ona kwenye industry bwana? Hiyo kitu nimeisema kwa machungu sana. Tafuteni ground, tengenezeni mikutano yenu, mkuwe na nguvu, mushirikiane. Alafu pia in your town mjue ni nani ako na numbers, so that sio kila mtu anaenda kujipendekeza kwa organizers. Mseme kwa mfano Vincent ni mkubwa, sisi tunataka tu rally behind Vincent. Kama msanii mgeni analipwa na Vincent pia afanye nini? Alipwe. Alafu mnaenda pale kwa sababu mnaenda kufanya huduma, lakini kama ni biashara, tafuteni biashara na nyi pia mkuwe na nguvu ya kunegotiate. Pesa iko kwa hii huduma, pesa iko. Mtu asikudanganye ati wewe unatakiwa tu ufanye. Wewe utakuwa unajengewa platform kwa miaka ngapi? Umeanza kuimba 19 2003, umeanza kuimba 2015. We bado ni platform, ni exposure unatafuta. Mbaya sana.